Siku ikiisha na kuwa mchovu mwingi sana na hakuna kupati siku hizi. Bigi Makini inanipa company. Naweza kucheza games nyingi hata zenye resolution kubwa kwa sababu ya G70 high gaming performance, na sina wasiwasi na chaji kuisha. Betri zenye nguvu ya 5000 mAh haishi leo wala kesho. Utazima kabla yenyewe haijazima.
$410. There are the four bids. The actual retail price.
Explore the new Note.
Infinix, the future is now.
WemaSepetu inaonekana ni miongoni mwa watu ambao wanapenda muziki wa Zuchu na amekuwa akionyesha hilo kupitia akaunti yake ya Instagram kwa kuposti videos ambazo zinamuonesha akiwa anasikiliza kazi mbalimbali za Zuchu, na amekuwa akifanya hivyo tangu tumeanza kumuona Zuchu kwa mara ya kwanza. Ametambulishwa kwenye muziki, ametoa EP ya I Am Zuchu. Wema amekuwa ni mtu ambaye ana show love ama anaonyesha support hiyo kubwa sana. Sasa leo aliweka baadhi ya videos kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story ambazo zinamuonesha akiwa anasikiliza wimbo wa Zuchu Nisamehe. Huu ni wimbo ambao Zuchu ametoa video yake hivi karibuni na ina trend hapa Tanzania, ipo kwenye namba 2, sio? Sasa Wema ameweka video hizi kwenye Insta story yake na amekuwa akiandikia baadhi ya maneno. Kwa mfano kuna video zingine kama mbili amemtag Zuchu, alafu akaja kuweka hii nyingine ameandika kwamba kuna mtu namwangalia kwa mapenzi makubwa sana, akaweka kimoji kile cha kuonesha kama mtu anatafakari ama anafikiria. So ni nani huyu ambaye pengine anatazamwa na WemaSepetu kwa mapenzi haya makubwa? Alafu kwenye kipande hiki WemaSepetu anasikika akirudia maneno haya ya Zuchu. Sasa Wema anarudia hayo maneno, nisamehe, nikikaa na waza nimuingie kwa staili gani, au sio? Akaongeza kipande hiki kingine na ameandika ai wewe. Well, WemaSepetu anaweka video hii nisamehe, alafu anaandika kwamba kuna mtu anamwangalia kwa mapenzi makubwa, na kwenye hicho kipande kama unavyosikia kwamba mistari ambayo anairudia hapo nisamehe, anawaza WemaSepetu huyu mtu amuingie kwa staili gani ili aweze kumuelewa. By the way, nikukumbushe message ya wimbo huu wa Zuchu ni kwamba amejaribu kuzungumzia mwanamke ambaye alikuwa kwenye mahusiano. For instance, tuseme tu yeye mwenyewe Zuchu kwamba alikuwa kwenye mahusiano, alafu baada ya hapo yule mtu wake akaja akamkosea. Baada ya kumkosea mpenzi wake akawa amemove on, ameoa mwanamke mwingine, na mpaka siku ya harusi Zuchu ameenda pale anashuhudia jamaa anaoa, kitu ambacho kwa kinamuuma sana Zuchu. So hii ikamfanya aimbe kuomba msamaha. Anajiuliza ni muingie kwa staili gani aweze kunielewa, na mtu ameshaoa. Anasema kuna mstari mmoja anasema au nimdanganye nina mimba yake nini aweze kujua. Akaongeza kitu kingine anasema kwamba hata nikimpigia simu yake ananiambia kwamba wewe nani, na maana hanioni hata kwenye TV kwamba mimi ni msanii. So message ya wimbo huu wa Zuchu kama jina lake lilivyo Nisamehe, ni inalenga mwanamke ambaye anaomba kusamehewa na aliyekuwa mpenzi wake, alafu jamaa amemove on na kuoa ama kuingia kwenye mahusiano na mwanamke mwingine.
Unajua wimbo wa msanii unaweza ukamgusa mtu kwa engo nyingi sana. Kuna mwingine pengine anaweza kasikiliza wimbo ukawa umegusa ukweli wa maisha yake, labda ujumbe wa huo wimbo pengine umetokea kweli. Lakini kuna mwingine anaweza kapenda tu namna ya uimbaji, jinsi ambavyo msanii ameimba, maudhui yake jinsi yalivyo. Kwa hiyo kwa Wema kuna mawili, pengine amependa tu jinsi wimbo ulivyo, Zuchu alivyoimba, maudhui, sauti, nini. Lakini pia usikute wimbo huu una ukweli katika maisha ambayo pengine Wema anaishi au ameyapitia. Kwa hiyo kuna mawili, mtu anaweza kapenda wimbo hasa wa mapenzi. Nyimbo za mapenzi imekuwa zikiwagusa watu wengi sana kwa sababu mapenzi yapo, tunaishi nao kila siku, na mtu anapoimba wimbo ukikugusa lazima basi utakuwa ni kama faraja yako. Kwa hiyo kwa Wema sijajua kama anachokiongea hapa kina uhalisia kwa asilimia ngapi katika maisha yake, au ni wimbo tu amependa jinsi ambavyo Zuchu ameimba, kwa sababu tunafahamu Wema katika maisha ya mahusiano huko nyuma aliwapitia ni mengi sana, na mpaka sasa hivi mashabiki zake na watu wengi wana hamu ya kujua kwamba Wema yupo na nani katika mahusiano. Walisema kuna wakati anatoka na Danzak, lakini tukaelewa kwamba ni washikaji tu, umeona hakuna mahusiano. Kwa hiyo ni vile watu wana hamu ya kujua kwamba muda huu WemaSepetu yupo na nani katika mahusiano yake. Amekuwa kidogo safari hii kama vile ameamua kufanya siri kidogo isiwe kwamba wengi wajue. Mimi nahisi kama iko single hivi ninavyoona mimi yani, au
Unamuona kama single single. Of course hakuna mahusiano, I mean hakuna mtu ambaye anafahamika kwamba yupo naye kwenye mahusiano. So tuna amini kwamba yupo single kwa sababu hajamuonesha mpenzi wake. By the way, back to the song ama wimbo huu wa Zuchu, ukimwangalia WemaSepetu anaimba kwa feeling, na huu ni wimbo ambao kwa kweli watu wengi wameweza kuwagusa. Ukisikiliza Zuchu ambavyo ameimba humo ndani, kalia sana huyu mtoto. Ese. Yaani hata kama ulikuwa pengine hujaachwa, ila ukisikia wimbo huu kuna ka feeling fulani ambako kana kuja kuja hivi. What if ikatokea siku umeachwa au umetendwa, utakuwa na hali gani? Alafu unasikia the way ambavyo Zuchu analalamika na vitu vingine. So hata WemaSepetu kama unavyosema, inawezekana yakawa ni mapenzi ya wimbo tu, ameupenda na nini kama watu wengine ambavyo wameupenda. That's why akaamua kushare kwenye account yake ya Instagram. Though sasa hivi washaanza watu wengine kuposti kwenye account zao huko za Instagram kuzungumza vitu mbalimbali, lakini tunaelewa kwamba Wema amekuwa akionyesha mapenzi ya dhati sana kwa Zuchu since day one, tangu siku ya kwanza ambapo pengine Zuchu ametambulishwa rasmi. Baada ya hapo tukaona akiweka nyimbo zake anaimba na nini, na Wema anaweza kusema amekuwa ni mwanadada ambaye pengine kutokana na ubizi wake ni ngumu sana kukariri hata mashairi haya. Ukakuta anaweza kuimba wimbo wa msanii husika neno kwa neno, lakini imagine ameweza kukaa akaketch wimbo wa Zuchu. Nakumbuka alilikiri hilo by the way kwenye wimbo wa Ludiva. Kuna moja ya ngoma ya Ludiva alipost kwenye akaunti yake ya Instagram, ikawa inampa shida kidogo kwenye kuimba, na yeye mwenyewe akaandika kwamba nimepata tabu sana na muda wa kukamata ama kukariri haya maneno, nimeshindwa. So just imagine amechukua time yake akasikiliza wimbo wa Zuchu, akaamua kushow love na anaimba neno kwa neno. Ni kitu kizuri. Hii inaonyesha pengine kwa Zuchu kwake yeye, naamini inajenga tafsiri ya kwamba alichokifanya kimewafikia watu vizuri, kimewagusa watu vizuri, kimewagusa kunako wanasema. That's why watu sasa hivi wana uwezo wa kukaa na kusikiliza wimbo mara nyingi sana. Na Wema kama unavyoona naye anasema kuna mtu ambaye yeye binafsi anamuangalia. Huyo mtu ni nani ambaye anatazamwa na WemaSepetu kwa mapenzi haya makubwa, huku Wema akivuta feeling ya wimbo huu wa Zuchu Nisamehe.
hiyo pia ni mada kujiuliza kwamba kuna mtu anamtazama kwa mapenzi makubwa akiusikiliza huu wimbo wa Nisamehe, ni nani shehe?
Nani?
Kwa sababu ukisikiliza wimbo wa msanii hasa wa mapenzi, alafu ikawa pengine kuna mtu ambaye unampenda ulimkosea, lazima katika mawazo yako anakuja yule mtu. Umeona, anakuja, unamuona, unakuwa na hisia zote. So usikute Wema pale wakati anasikiliza nyimbo ya Zuchu, kale kamstari kale, akaja mtu pale mbeleni. Umeona, alichoamua ni kuandika tu kwamba kuna mtu anamtazama, Umeona, watu wanajiuliza kwa mapenzi makubwa ni nani? Ni mwenye nyimbo au labda itakuwa Zuchu? Mwenye wimbo, sio nyimbo, mwenye wimbo itakuwa ni Zuchu au ni nani?
Atamtazamaje Zuchu kwa mapenzi makubwa kwa mfano? Zuchu atamtazamaje kwa mapenzi makubwa? Na ameweka kimoji fulani kama cha kutafakari, unaelewa? So hiyo ni kama assignment anawapa mashabiki zake wajiulize ni nani ambaye yeye anamtazama kwa mapenzi makubwa huku akivuta feeling yani Nisamehe. Anyway, kwa sababu gani?
Kwa sababu kama ingekuwa labda ni nyimbo, ni wimbo kaupenda, pale chini basi angeandika Zuchu umeua sana, jamani nyimbo sikilizeni. Lakini anasikiliza nyimbo alafu anaandika anamtazama mtu kwa mapenzi makubwa. Umeona, kuna mtu anaangaliwa hapo.
Anyway, tuambie una mtazamo gani? Unamwonaje WemaSepetu alivyolainika wakati akiusikiliza wimbo huu wa Zuchu Nisamehe? Usimuona anavyonyumbulika, anaimba kwa hisia kali, amelegea mwenyewe WemaSepetu. Ina sound poa, sio?
Ya hivi ingekuwa ni show yako ya Kiki za Taifa, ungemuuliza nini pale jinsi unavyomuona tu, kwa sababu wewe najua si mambo yako au ushaoji sana keki hizi.
Ningemuuliza Wema, wakati unausikiliza wimbo huu ulikuwa unamuona nani? Yaani hilo ni swali ambalo pengine ningemuuliza. Anyway, share mtazamo wako kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.